Kama wewe ni baba au mama, haya ni mambo 10 ya kuzingatia kwa ajili ya usalama wa mtoto wako. Usivue nguo mbele ya mtoto wako pindi anapofikisha miaka 2 au zaidi. Jifunze kuomba akupishe kuliko kuvua nguo mbele yake. Usiruhusu mtu yeyote amwite mtoto wako mchumba, mke wangu au mume wangu. Watoto huiga kila wanachosikia au kuona kutoka kwetu na kuyafanya mambo hayo kuwa ni ya kawaida. Jitahidi kufuatilia mtoto wako kila anapoenda kucheza na wenzake ili kujua wanacheza michezo ya aina gani. Kila mtoto ana malezi yake. Siku hizi watoto hujifunza michezo michafu wanapokuwa wenyewe wakicheza. Kama mtoto wako anaonyesha kutompenda mtu fulani, usimlazimishe. Pia chunguza kwa ukaribu ili kujua ni kwa nini hampendi mtu huyo. Inashauriwa kupitia kwanza mwenyewe movie yoyote kabla ya kuruhusu mtoto wako kuiangalia. Pia ni muhimu sana kujua maudhui ya tamthilia au kipindi cha televisheni kabla mwanao hajakitazama. Mtoto wako anapofikisha umri wa miaka 3, anza kumfundisha jinsi ya kujisafisha sehemu zake za siri mwenyewe, na umuonye asiruhusu mtu yoyote kumshika sehemu hizo. Mfundishe mtoto wako thamani ya kuishi bila kufuata au kuiga tabia za watoto wengine. Mtoto wako akilalamika kuhusu mtu au kitu fulani, usikae kimya. Muonyeshe kuwa wewe ndiye mlinzi wake kwa kumfanya ajisikie amani pindi uwapo pamoja naye, hata kama mtu au kitu hicho kipo mbele yake. Usipende kumruhusu mtoto wako kulala na house girl au houseboy au mgeni yeyote ambaye siye mtoto mwenzake. Huwezi kujua tabia za watu na wanayoyatenda usiku wakati wa kulala. Hakikisha unajenga tabia ya kuamka kila siku usiku angalau mara 3 tu ili ukague chumbani alikolala mtoto wako. Ni muhimu kufanya hivyo kwa ajili ya usalama wa mtoto wako. Muonyeshe mtoto kwamba unampenda. Asante. Mimi ni Hilal Kanal.